Unaweza ukabadilisha taifa lenu kwa akili. Tukwambieni mwaka 1972 Dubai ilikuwa ni jangwa na bado ilikuwa inatawaliwa na Uingereza, wanaita British Protectorate 1972. Dubai mvua inanyesha Dubai mara 45 tu kwa mwaka. Na centi millimeters ya rainfall wanao record ni kidogo mno. Millimeters 360 na ngapi? Wakati hapa Tanzania tuna record mpaka millimeters 4000 za mvua. Sasa leo Dubai hawana mito, hawana ziwa. Maji ya kunywa wanaotumia ni maji ya bahari, wanatumia kitu kinaitwa desalination. Wanatoa chumvi alafu ndio wanatumia kufanyaje? Kunywa Dubai. Sisi hapa Mwanza pale kuna ziwa, watu hawana maji Mwanza. Sengerema hapa kote tumezungukwa na ziwa, watu hawana maji safi na salama. Sasa CCM hivi nyinyi mnataka tuambie nini kuwathibitishia kwamba CCM ameshindwa kuongoza nchi hii? Kama rushwa wanakula, vipaumbele vya ovyo, matumizi ya ovyo. Hata siku ile nilikuja hapa niliwaambieni kama leo nchi nzima kuna mabango yote ya kumsifia rais. Bango moja kubwa kama zile za Mwanza kule, bango moja kwa mwezi, kwa sababu inalipiwa kwa mwezi, inaenda mpaka milioni 7. Bango moja kwa mwezi. Yapo nchi nzima ya kumsifia rais. Ukipiga mahesabu haraka haraka, they are going to spend, wanaenda kutumia almost bilioni 300 kwa mwaka kumtangaza rais. Wakati nyie nchi hii mnachukua msaada mpaka ya dawa ya ukimwi mnapewa na Marekani. Ukienda Makambako, kutoka Makambako kwenda Njombe tumekuta barabara pale kilomita 100 imejengwa kwa msaada wa watu Marekani. Ukienda Tunduma barabara kilomita 200 kwenda Sumbawanga, msaada wa watu wa Marekani. Ukienda Tanga mpaka Holili kule panaitwa ni Lungalunga, kilomita kama 150, msaada wa watu wa Marekani. Marekani nayo hapa msaada, nenda kwao. Sisi tunaenda kwenye hizo nchi. Nenda Washington mpaka Texas mpaka Dallas, hautakuta hata bango moja inayomsifia Rais Biden anayetupa msaada. Nyie mnaopokea msaada mpaka dawa ya ukimwi, nyie mnatumia fedha kusifia rais wenu nchi nzima ya ovyo ya pesa za umma. Hayo maeneo ya mabango zamani yalikuwa yanatumia Tigo, TBL, Vodacom, Airtel kufanya matangazo, na serikali ilikuwa inachukua kodi. Leo serikali imechukua maeneo yote, yani picha, yani leo rais anashindana na bia ya Serengeti kujitangaza. Yani wanapambana, wanashindana, yani ile Serengeti, Ndovu, sijui nini, Heineken ndio wanashindana na rais leo kujitangaza. Haiendi hivyo. Nchi ina matumizi ya ovyo. Ni watu naambieni, natoa huu mfano kila siku. Pale Mwanza Pinda aliwahi kuja akiwa waziri mkuu, mimi mbunge pale. Waziri mkuu amekuja, tunaenda Buhongwa kwenda kuzindua, tumeenda na magari 100 kwenda kuzindua mizinga 6 ya nyuki. Matumizi ya ovyo.